Karibu Deo Kaji.
Kaji Makomba, natoka Deutsche Welle na Focus News Tanzania TV1. Msemaji, tunapopata nafasi hii pia ni vizuri tukapata ufafanuzi. Na mimi nina swali moja. Hivi karibuni Jumuiya ya Madola ilitoa tamko la makataa yake kuhusu Tanzania na kutoa maelekezo kwa siku 30. Serikali mwachie mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu. Je, serikali ya Tanzania imepokea makataa haya na inachukua hatua gani? Na wewe ndio umepewa kisemeo kama msemaji, tafadhali.
Sawa Deo Kaji. Tamko ni kweli limetolewa. Serikali tumeliona, tunafanya tathmini tuone namna ya kulitekeleza. Lakini Deo Kaji, nataka nikwambie Tanzania ni nchi huru, ni nchi inayojiamulia mambo yake yenyewe, lakini ni nchi inayoongozwa kwa misingi ya kikatiba na kisheria. Tutafanya tathmini, tutayaangalia maeneo yote ambayo Jumuiya ya Madola wametuandikia na tutawasiliana nao, tutawapa majibu ya serikali. Nimemaliza kujibu. Karibu.
Asante, naitwa Yohana Mashauri kutoka Open Media. Na maswali mawili.
Yo.
Swali langu la kwanza, kwanza ni nipongeze serikali kwa mpango wa kuanzisha masoko mawili ya machinga kwa hapa Dodoma kwa maana ya Kizota pamoja na Kisasa. Lakini kuna soko la Job Ndugai ambalo halifanyi kazi. Upi mpango wa serikali kuhakikisha kwamba soko hili linafanya kazi? Lakini swali la pili, kwenye huduma hizi, kwenye upande wa afya, kwenye huduma hizi za ubingwa lakini pia na ubingwa bobezi, tumeona kupitia sera ya tiba utalii watu wanaongezeka kutoka maeneo mbalimbali. Baadhi ya hospitali zimeanzisha mfumo wa kidigitali wa kumuona daktari. Nadhani pia Benjamin Mkapa ni miongoni mwa hospitali hizo. Sasa kwa utafiti wangu mdogo naona watu bado hawana mwamko. Sasa ni upi mpango wa serikali pengine kulibeba jukumu hili kuhakikisha kwamba watu wanapewa elimu hii ya kutumia mfumo wa kidigitali ili kupunguza msongamano hospitalini? Asante.
Asante Leonard. Tunaendelea kuwahamasisha watu kutumia mifumo hii ya kidijitali. Tunajua kuna changamoto, sio watu wote Watanzania wote wanatumia mifumo ya kidijitali, lakini huduma hizi zipo na tayari tunao mpango mkakati wa mawasiliano wa hospitali ya Benjamin Mkapa wa kufanya kampeni kubwa ya kuhamasisha wananchi kupitia mitandao ya kijamii na vyombo vya habari. Tunaomba Watanzania tumieni, kwa sababu pia haipendezi unakuja hospitali saa 12 asubuhi unatoka saa 12 jioni, wakati ungeweza kuja saa 8 ukamwona daktari saa 8:30, saa 9 ukaondoka ukaendelea kwenda kufanya shughuli zako zingine. Malengo makubwa ya kuweka mifumo hii ni kurahisisha ama kupunguza muda wa wagonjwa kukaa hospitali pale ambapo hailazimu kukaa hospitali. Naomba niseme pale ambapo hailazimu kukaa hospitali, na ni utaratibu wa kimataifa ndugu zangu, duniani kote. Huamki asubuhi tu na kwenda tu hospitali. Hatujazuia wale ambao wanakwenda hospitali pale wanapokuwa na changamoto, njooni, lakini tuanze kutumia mifumo hii. Unaweza ukatumia mfumo ukakubaliana na daktari akakwambia njoo Jumanne saa 7 mchana. Ukifika moja kwa moja unakwenda unamwona daktari, unahudumiwa, unaondoka, unakwenda kufanya shughuli nyingine. Tukizoea kufanya hivi itatusaidia kuokoa muda na itatusaidia pia katika shughuli zetu nyingine za maendeleo. Sasa soko la Job Ndugai halifanyi kazi. Hii ni changamoto ya watumiaji wa soko. Serikali imetekeleza jukumu lake la kujenga soko, watu waende wakalitumie. Sasa inawezekana pengine wafanyabiashara wana sababu zao, na kwa kweli kwa sehemu kubwa, sababu kubwa ya wafanyabiashara ni wateja. Labda pengine bado mwamko wa watu kwenda kutumia soko la Benjamin Mkapa haujawa mkubwa. Na hii sasa ni changamoto kwa halmashauri ya jiji la Dodoma kutumia afua mbalimbali kuhamasisha watu kutumia soko la Job Ndugai. Serikali imetekeleza wajibu wake wa kujenga soko, liko pale, lakini Yohana, usiwe na wasiwasi. Mkoa wa Dodoma, jiji la Dodoma linakuwa sana, litajaa tu sasa hivi. Hata masoko mengine ilikuwa hivyo hivyo, unapoanza inakuwa changamoto kidogo, lakini mji unapanuka, mahitaji yanakuwa mengi, taratibu watu watasogea, watajaa, soko litakuwa limechangamka. Ndio, tupokee mengine mawili. Karibu.
Asante mheshimiwa. Naitwa Jenibit Albert Kasheja, natokea Radio Maisha Dodoma. Mheshimiwa, magonjwa yasiyo ya kuambukiza yanatajwa kuwa ni miongoni mwa magonjwa hatari kwa sasa yanayoondoa uhai wa wananchi si tu Tanzania bali hata nje huko duniani kwa ujumla.
Nataka kufahamu, je, Tanzania kupitia uwekezaji unaoendelea kufanywa kwa sasa katika sekta ya afya, ni hili imelitazama vipi, ikiwezekana kutoa kipaumbele zaidi kwa Watanzania ili kuweza kunusuru uhai na afya za Watanzania kwa ujumla?
Asante. Ni kweli anachosema Kasheja, ni kweli magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza yamekuwa mengi sasa hivi. Presha, kisukari na mengine mengi yamekuwa mengi, ni kweli. Na kwa sehemu kubwa magonjwa haya yanasababisha sawa, ziko sababu za kurithi, lakini ziko sababu za mtindo wa maisha. Na madaktari wanaendelea kutoa huduma ya elimu ya afya kupitia vyombo vya habari, kupitia mitandao ya kijamii. Mimi ninachoweza kusema kwa Watanzania, cha kwanza, tujenge utamaduni wa kupata ushauri wa kitaalamu kutoka kwa madaktari. Tujenge utamaduni wa kupima afya zetu ili kujua maradhi tulionayo mwilini yaweze kufanyiwa kazi kwa haraka au mapema. Lakini la pili, tuangalie pia mtindo wetu wa maisha. Najua Profesa Janabi amekuwa maarufu sana kwenye kuwashauri watu juu ya vyakula na ulaji wa vyakula na kufanya mazoezi. Ni muhimu sana Watanzania. Nyakati tulizonazo maradhi haya yameongezeka. Mtindo wetu wa maisha umebadilika. Mimi natoka kijiji kinaitwa Ilembula katika wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe. Sisi zamani tulikuwa tunakwenda shambani kwa miguu. Sasa hivi shambani wanakwenda kwa bodaboda, wanakwenda kwa kilikuu, wanakwenda kwa guta. Akifika shambani anafanya kazi kwa mitambo. Miili yetu haina mazoezi. Tutengeneze utamaduni wa mazoezi. Angalau walioko vijijini wana kazi za kujishughulisha, lakini mtindo wa maisha wa wengi tulioko mjini umetuweka katika hatari kubwa ya kupata magonjwa yasiyoambukiza. Watanzania tuchangamkie mazoezi. Na ndugu yangu Kasheja, umeuliza swali kwa mtu sahihi. Mimi ni katibu mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Moja ya jukumu letu ni kuhamasisha watu kufanya mazoezi. Sasa hivi kuna jogging clubs ziko nyingi katika maeneo mbalimbali. Tulioko mijini kwenye maeneo ambayo tunafanya jogging, tunafanya mazoezi ya kutembea na kukimbia. Twendeni tukafanye mazoezi. Ni muhimu sana kuangalia mtindo wa maisha yetu. Twende tukaangalie mtindo wa ulaji wa vyakula. Tunakula vyakula vingi vyenye sukari nyingi, vinaweka miili yetu kwenye hatari. Sasa mimi sio mtaalamu, siku nyingine watakuja wataalamu wataeleza uchambuzi wa kitaalamu wa namna gani tunatakiwa tuwe na mtindo sahihi wa ulaji wa vyakula. Lakini ninachowaomba Watanzania, tuwasikilize wataalamu, tulinde afya zetu. Hiyo ndio njia pekee. Hata ukienda kwenye nchi za wenzetu watu wanafanya mazoezi. Panapowezekana kutembea, tembea. Sio wewe ratiba yako kuanzia asubuhi bodaboda, daladala, taksi, treni, ndege, nini, mpaka jioni hujafanya mazoezi. Utapata maradhi. Na hili ni jambo lako binafsi. Wala husukumwi. Ukipata maradhi anayepata shida ni wewe. Mimi nikimaliza mkutano huu leo nina kazi ya kukimbia kilomita 12. Sikulazimishi na wewe ukakimbia kilomita 12, basi fanya mazoezi kidogo, itakusaidia kuepuka magonjwa yasiyoambukiza. Lakini tusiache kwenda kuwaona wataalamu. Hata kabla hujaanza kufanya mazoezi, kamuone mtaalamu akushauri. Usije ukakimbilia ukasema nimemsikia msemaji mkuu wa serikali anakimbia kilomita 12, ngoja mimi nimkomeshe nikimbie kilomita 20. Kamuone mtaalamu kwanza akushauri namna bora ya kufanya mazoezi. Atazingatia umri wako, urefu wako, uzito wako na hali yako ya viungo vya mwili. Atakushauri namna bora ya kufanya mazoezi. Lakini ni vizuri kujenga tabia ya kufanya mazoezi, itatuepusha na kwa kiasi kikubwa na magonjwa haya yasiyoambukiza. Nawaambia ukweli kabisa, haki ya Mungu, mimi magonjwa yasiyokuambukiza kwenye mwili wangu nayasikia, namuomba Mwenyezi Mungu aniepushe nayo, lakini ni kwa sababu nina tabia ya kufanya mazoezi. Nina tabia ya kuja Benjamin Mkapa kufanya check up. Mimi nafanya hapa check up. Maana kuna wengine watasema wewe unaendaga Ulaya kutibiwa. Mimi natibiwa Benjamin Mkapa, natibiwa General Dodoma, natibiwa Muhimbili na hospitali nyingine za Tanzania. Na sijawahi kuhitaji huduma nikaikosa. Zote nazipata hapa hapa Tanzania. Sawa ndugu zangu? Tumalizie swali la mwisho. Ndio.
Asante mheshimiwa. Naitwa Joshua George natoka Jambo TV.
Natamani kufahamu ikiwa serikali inasema kuwa nchi niko salama na yenye amani, ni kwa nini zuio la mikutano ya kisiasa linaendelea mpaka sasa?
Joshua George, swali lako jepesi sana. Zuio la mikutano lilitolewa kutokana na vitisho vilivyokuwa vinatolewa na waziri wetu wa mambo ya ndani ambaye ndio anasimamia vyombo vyetu vinavyosimamia ulinzi wa raia na mali zao kwa maana ya polisi. Kutokana na taarifa walizokuwa nazo, walibaini kwamba mikutano iko mipango ya baadhi ya watu wenye nia ovu ya kutumia mikutano kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani, na ni jukumu la serikali kupitia vyombo vyake kuwalinda wananchi na mali zao. Kwenye suala la usalama wa nchi hakuna mjadala wa Tanzania, asije akawadanganya mtu yeyote. Maana wakati mwingine unamwona mtu anazungumza mpaka mishipa inamtoka, tutafanya hivi, tutaandamana, tutachoma, tutafanyeje? Nchi hii ina vyombo vya ulinzi na usalama. Kazi yao ya kwanza ni kuzuia vitendo vya uvunjifu wa amani, vitendo vinavyowavuruga Watanzania kwenye majukumu yao ya kufanya kazi, kutengeneza uchumi, kupata kipato na kuendeleza nchi yao na familia zao. This is not a banana republic. Umesikia Joshua? Hii ni nchi yenye misingi ya kikatiba na kisheria na ni nchi yenye taasisi imara zinazotambua wajibu wake. Tulipata changamoto tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka jana. Never and never again. Hatutaruhusu zirudie tena. Na naomba hili jambo Watanzania walielewe na waungane na serikali na vyombo vya ulinzi na usalama. Tunapolinda usalama wa raia na mali zao, hakuna mzaha. Na mtu asikudanganye kijana yoyote kushiriki kwenye vitendo vya uvunjifu wa amani. Ikikatazwa, imekatazwa. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vitakavyojiridhisha kwamba hali ni shwari, nia hizi ovu hazipo, mikutano itaruhusiwa. Nchi hii ni ya kidemokrasia, lakini demokrasia haiwezi kawa juu ya amani na usalama wa watu na mali zao. Itakuwa ni nchi ya ajabu. Watu wanaongea kwenye mitandao ya kijamii, kesho tukiamka, wengine wakachome shule za sekondari, wengine wakachome shule za msingi, wengine wakachome Benjamin Mkapa hospitali, wengine wakachome vituo, alafu na vyombo vya usalama vimekaa kimya. Mnasubiri wakachome kweli? Mwaka jana si walisema watachoma? Hawakuchoma, walichoma. Hamkuona mwendokasi zimechomwa? Hamkuona mabasi ya watu yamechomwa? Hamkuona watu wamechomewa maduka yao? Hamkuona watu wamepoteza maisha? Hamkuona watu wameumia? Sasa tuviruhusu tena vitokee? Never and never again. Kwa hiyo tuviache vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vifanye kazi yao, vinaifanya kwa weledi. Vikituelekeza hapa tusifanye, tusifanye. Vikisema sasa ni salama kufanya, tutafanya. Kwa wakati huu mikutano imezuiwa, imezuiwa. Vyombo vyetu vitakapojiridhisha kwamba hali ni shwari, vitaruhusu, itaruhusiwa, itaendelea. Hakuna shida. Mkutano wa hadhara sio kufa na kupona, kwamba mkutano wa chama cha siasa usipofanyika Watanzania watakufa, lakini fujo zikifanyika Watanzania watapata hasara. Kwa ni jukumu la vyombo vya ulinzi na usalama kuchukua hatua. Jamani, nafikiri tumemaliza. Mimi niwashukuru sana wote sana kwa namna ambavyo tumefanya ziara yetu. Najua waandishi wa habari wa Dodoma tuna ahadi, tulikubaliana tutatembelea uwekezaji uliofanywa na serikali katika uongezaji wa thamani ya madini yetu. Ziara ile tuliiahirisha kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo. Ziara ile ipo, tutakapokuwa tumekamilisha maandalizi tutaifanya.